Umenisahau?
Nini?
Umenisahau, si ndio?
Nini?
Umenisahau?
Nafikiria mimi nakuogopa.
Umenisahau, si ndio?
Ha? Hapana.
Umenisahau?
Hapana.
Eh?
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo,
Umenisahau?
Eh?
ni hivyo, ni hivyo.
Umenisahau?
Ah, hapana, hapana.
Hey.
Ah, ni hivyo, ni hivyo.
Sasa unamuuliza nini?
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV, for me and you.
Hello. Si nimekuambia unaona ukifika hapo ingia side ya right. Ingia side ya right. Sawa. So guys, huyu madamu amekubali. Nimemuona hapa kwa balcony. Nikaona amekubali na mimi nikasema ni poa at least aweze kukuja tuone kama tutaweza kusaidiana. Cho niliwaambia hiki yote lazima tujaribu. We just try our best. Ama niache watu wangu. Mwambia lazima mzae apate justice. Na sisi hatukimbiliange kukasirika, tunasikiza kwanza. Hii director. Mbona mnaniibisha hivi? Hmm? So guys, wacha niwahubirie kidogo kabla afike. Si ndio? Wacha niwahubirie kidogo kabla afike guys. Nahubiri na Kikuyu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hii ni Second Samuel. We kama husikiangi Kikuyu sijui nitakusaidia aje. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio Abisalomu kwani sioni? Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio ĩ, Abisalomu agĩthondekera ngari ya ita ona mbarathi, ona akĩgĩa na andũ 50 a gũthiĩ mbere yake mateng'erete. Nake Abisalomu akorakaga gũgĩkira rũcinĩ tene, akarũgama mũkĩra-inĩ wa njĩra o kũu kĩhingo-inĩ. Na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo ĩrĩa mũndũ ona ũrĩkũ agĩa na cira wa gũcirwo nĩ mũthamaki-rĩ, Abisalomu agakĩmwĩta akamũũria atĩrĩ, we wĩ wa itũũra rĩrĩkũ? Umeshika nini? Najua hakuna kitu umeshika. Kama haujashika, enda usome Second Samuel verse 15 to 10 na utaweza kuelewa. Maybe huyo madamu amefika. Director, kazi ni kupiga. Aya, ushafika?
Eh.
Habari?
Nzuri.
Mimi nimekuita bana.
Unanitia nini kwanza?
Siusikize. Kwani unataka maneiba wasikie? Ingia ndani nikwambie. Sasa unajua sitaki watu wasikie.
Sasa kwa nini unaniita? Hii story si imeishia pale?
Si tulia, tulia. Mimi ni mkali kuliko Kinuthia.
Hapana.
Aki.
Hiyo story imeishia huko?
Sikiza nikwambie.
Hapana.
Tulia. Unaona mimi? Mimi ni mkali kuliko Kinuthia.
Sasa wewe ni mkali.
Sikia, si wacha
Sasa mshaniwekea aibu huko. Kila mtu ah.
Sikiza nikwambie. Niko na wafanyikazi hapa, sitaki wasikie hii yetu.
Hapana.
Imagine mimi nimekupenda.
Hapana.
Sawa.
Kwanza mtoe hiyo video, muitoe.
Tulia, tulia, tulia.
Kwanza muitoe ndio mkuje mniambie hizo vitu.
Sikiza. Oh. Baby girl, mimi nimekupenda.
Hapana.
Unajua ni kwa nini nakwambia hivyo? Sikiza. Mimi nimekupenda aki. You are so beautiful. Tulia tu, alafu nitakwambia. Sawa, kwa sababu ukikasirika vijana wako watasikia.
Sasa ni masimu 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 kila mahali. Umefanya umefanya umefanya. Mimi nimefanya nini?
Video yako.
Sijaweka pahali yake.
Hapana.
Labda
Itabidi sasa muitoe nikiwa hapa muniambie ndio hii nimetoa.
mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, mimi niko hapa tusaidiane.
Na hiyo story ishie hapo. Hata sitaki kuonekana kwa hizi vitu zenu.
Usikuje na fujo kwa sababu ukikasirika hautaweza kusaidika. Mimi nimekupenda na nataka tu sikiza.
Sasa msaada ni ya kuaibishwa na wazee huku. Sasa hivi vijana ni wengi,
Kwani madamu hujanipenda?
Hebu kuja utoe hizo vitu.
Siwezi kuanika. Unawezaje anika mtu umependa?
Kuja utoe hizo vitu.
Unawezaje anika mtu umependa? Unaweza? Siwezi.
Utoe hizo vitu ndio tuendelee kuongea. Hizo vitu hapana.
Sawa, nataka uniambie wewe umenipenda.
Hapana.
So hakuna pahali umenipenda.
Sasa kuna mambo ya mapenzi. Kama wazee ndio hawa.
Si, unajua ni kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu nataka nikusaidie kutoka kwa hii maneno. Sikiza. Sikiza nikwambie. Unaona? Hata hiyo video sitaweka.
Ilete hapa uitoe.
Sikiza, sikiza.
Hata mimi ilete hapa uitoe ndio sasa kila kitu ikuwe sawa. Utaniambia hapo utatoa. Unatoa saa ngapi?
Si ndio hii?
Unatoa saa ngapi?
Ndio hii? Ndio hii? Ndio hii? Nitoe ukiona?
Unaitoa saa ngapi?
Nitoe. Nimetoa, ndio hii. Ona. Delete. Nishatoa. Madam, wacha kukua na pepupa. Hey, Elvis.
Eh, brother.
Si uletee huyu madamu kachai.
Kachai.
Eh.
Pale chini.
Huyu madamu tulikuwa na yeye huko kwa street eh.
Eh.
Na si ni mali mzuri?
Amebeba.
Eh.
Amebeba sana.
Akiwa senior.
Eh. Eh.
Eh.
Anaweza kuwa Madam Boss.
Eh.
Eh.
Ni ukweli?
Yes.
Si ndio naona sasa, ndio maana nakwambia.
Wacha niwapatie wakati tafadhali, mimi kwanza nitoke mwongee.
Eh. Wewe unaweza toka kidogo alafu tuongee, si ndio?
Eh. Sawa sawa.
Eh, kwa heshima tu.
Sawa sawa.
Madam, keti hapo. Keti hapo. Sit down there. Keti hapa tu. Keti hapo. Yes, ukoaje?
Niko poa.
Unajua imebidi nimetuma kijana nje. Kwa sababu ni poa kuongea, unajua pia ukiona mahali mzuri lazima unajaribu kujitetea. Ama ni aje?
Sasa mapenzi hapana.
Sikiza, kwa nini? Madam, mimi nitakuchoresha deal.
Gani?
Sio ngoja uone. Lazima kwanza utulie. Unaona? Unajua ni kwa nini nasema hivyo? Nimeona umekuja na hasira, unaona? Na singekubali nione tukigombana. Jua kuna kitu inaumanga mtu kama kugombana na mtu mwenye umependa, unaona? So mimi venye nimekuona hivyo nimejipata, hey, nimekupenda, unaona? So nikasema it is fine. Nisikukasirishe. Wewe umenipenda, ongea ukweli.
Umemaliza? Naweza enda?
Sio ngoje. Haraka ni ya nini? Haraka ni ya nini, madam? Wewe umenipenda. Tulia, wewe umenipenda. Kama umenipenda sema yes amani.
Naweza enda. Juu umeniita huko kwote.
Ni sawa. Basi kama unataka kwenda ni sawa. Mimi nimefikisha ujumbe. Najua ni poa kujiongea. Ni poa kujiongea. Na mimi naona ni kama hata upendi huyo mwanaume anaitwa Kinyanjui. Mimi nataka niingie kwa maisha yako, nikuwe mtu mzuri. Unaona? Unaonaje?
Kuna Kinyanjui, kuna huyu mwingine sasa hata.
Alafu cheki, nitakuwa nakubeba na gari.
Hey.
Na kupeleka out. Kinuthia naona hana gari. Ni nini? Saa hiyo unaona unateseka. Si umeniambia umekaa kwa barabara bila pahali pa kwenda.
Imagine.
Na sasa Kinuthia mbona asikukujie saa hii? Si unaona? Sasa ni ukubali. Sikiza nikwambie. Madam, mimi nakwambia ukweli. Unaona? Ni ukubali kunisikiza ama niende kwa ofisi yangu nikalale. Kama hutaki kunisikiza na mimi nimekwambia nimekunoki.
Kiongea basi.
Unajua?
Nakusikia.
Wewe umenipenda.
Bado.
Sasa mbona unasema hivyo haki?
Juu sahii nimeona mapenzi ni kama ni scam.
Kama hujanipenda ni sawa.
Kwanza ingekuwa si wewe.
Kama hujanipenda, kama hujanipenda madam, ni sawa.
Sahii ningekuwa na ni wewe tu. Sahii ashaenda, ameenda.
Sikiza,
Ndoa imevunjika hivyo miaka 7 yote nimekuwa nikiwaste.
kama hujanipenda ni sawa, enda. Mimi nimeenda. Sawa.
Huyo mzee ameenda wapi?
Mzee mimi sijui, na ndio maana nimekwambia kama umenipenda ni ukubali kunipea time tuongee, nikupangishe deal, unaona? Kwa sababu huyu mzee wakati nimeongea na yeye amesema anaenda polisi na mimi sitaki usiku.
Na kuna vile unaweza nisaidia?
Bora tu niambie kama umenipenda.
Sawa, nakupenda basi.
Umenipenda? Na ujue unalala hapa. Ni ukweli? Ama tutafute room?
Hata tukikaa hapa.
So unaweza zima stima?
Bado kwa nini? Si tuko wawili hapa ama kuna mtu mwingine?
Kwani haujanipenda? Sasa kuna haja gani stima ikuwe on?
Kuna mtu mwingine umeficha?
Si uende basi ufunge mlango. Funga ya chini, funga ya chini. Sio kama. Sawa, keti down hapa. Sit down hapo. Acha nikuweke hii ndio tuweze kusikia na kuongea na sauti ile dogo. Mtu anasikia. No. Sasa songa kidogo. Nikuulize kwa sababu nataka tusaidiane. Na hii kusaidiana lazima tuambiane ukweli. Unaona? Kwa sababu ukishindwa kuniambia ukweli itakuwa ngumu kufanya nini?
Kutatua.
Kukusaidia. Unaona? Nikuulize, huyo mzee ulimtoa wapi? Ama mlipatanaje? Ama mlipatanaje?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli. Nikaona customer anakuja, namuuzia kila siku, leo anaacha 50. Kesho ingine akikuja anakuja hata na thao anasema keep change. Mara mwisho aliniambia amenipenda.
Na ukajipata umempenda?
Ilienda tu pole pole. Ni ile mnaongea mnacheka, hujui huyu mwingine ako na intention gani. Unaona tu ni customer. Daily customer, kumbe alikuwa na mambo yake.
Wow. So huyu mzee alikuwa customer wako? Na ukajipata?
Anakuja asubuhi, anakunywa chai, lunch ako hapo. Masaa zingine hadi supper. Saa zingine wasikia ananiambia Sade, ukiwa off kuja nikupeleke mahali, wewe utakataa.
Hauwezi kataa.
Unaona mtu anakuja leo anakuachia kakitu, utakataa?
Hauwezi.
Huwezi kataa.
Ukajipata umempenda kabisa.
Nikajipata hata saa nimehama kwenye nilikuwa naishi, nimeenda kuishi na yeye.
Ii, nawe ni mjanja. Na ni nini ilikuvuta kwake? Kwani alikuwa na mali sana?
Hii sana. Kamzee kalikuwa anakuja kuna masaka kuna cash kanafanya hivi. Kana hesabu, kana hesabu, kanachomoa thao.
So
Sasa unambona unashangaa mbona zingine zimebaki, unafaa ukuwa unazichomoa sasa.
na wewe ni mjanja. Na nikuulize, so we haukuolewa pale kwa sababu ya mapenzi?
Hai. Siku hizi kuna mapenzi kweli? Ukiona kamzee na saini masiku kana hesabu. Wewe unajipanga.
By the way, lazima.
Unaona kabla aende utakuwa umejaribu kila uwezavyo, kana transfer kila kitu kwa jina yako.
Umekaibia.
Ah, vibaya sana.
Ai, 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 ai.
Sasa hii hayo ana account. Unasikia biashara iko hapa ni mimi na run.
Biashara gani? Hadi ama?
Hapana, aliniwekea mali mali tuko na kubwa. Sasa tunataka kufungua ingine.
Hana account.
Ana account zote ni zangu.
Kwani ulichukua pesa ngapi kutoka kwa hiyo account?
Account yake ilikuwa na 500.
So umejipanga kujipanga.
Ni kidogo tu ungenipata. Nilikuwa nasafiri. Ticket niko nayo already. Sasa sijui kutoka hapa inaenda aje.
So ulibeba 500K ama 500 million
K. Na sasa bado za shamba bado ndo zina process.
mpaka title deed umekachukulia ngapi ya mzee?
Hai. Kama yani account hakuna yenye kuwa na pesa. Sasa hii yangu ya kazi haikosi 200. Account yake nishachomoa 500, ni kidogo kidogo.
Sasa nilikuwa nichomoe za mwisho nikiendanga.
Na ushachomoa. Na unachomoanga aje?
Si unaenda unakanunulia huyo kako inyangi mbili zinakatosha. Kanalala. Napata kamekuwekea kila kitu.
Oh, so kana kikunywa kakilala pale, eh? Unaleta kidole, kidole.
Juu akaizi kuambia pin. Sasa unakaekea kidole. Kamelewa lakini akili inafanya. So kanakumbuka pin. Kidole isipofanya kanakuwekea pin. Story inaisha hivyo.
Ndogana. Hey. So ni kale kamzai kenye akili haifanyi.
Haifanyi.
Konyangi.
Ukikabaia mbili ni hivyo.
Ehe. Kanalala hapo.
Ndio nikaona hatusaidiani.
Ukaona hamsaidiani.
Hapana. Sasa mtu kama huyu analala, ataweza nini ingine?
Na hawezi.
Akikunywa mbili ni hivyo. Ana format. Tena kesho asubuhi ananiuliza alikuwa ni kulienda aje. Sasa huyo mtu ajue hata kulienda aje jana. Mnasaidiana nini na yeye?
So tuseme kama hii wakati sasa, na huyu anaitwa Gladys ni nani? Gladys Nyawira.
Ni mtoto wake.
Ako wapi?
Sijui ako Saudi Arabia. Ako Saudi.
Saudi Arabia.
Kuambiwa. Iliambiwa hivyo juu tukipatana sikujua ako na mtoto. Vile tulikaa kando akaniambia niko na msichana na kijana, msichana sijui ako wapi. Kidogo kidogo ndio mimi nimeletewa katoto kadogo.
Kalikuwa ka miaka ngapi?
Miaka 2.
2 years.
Miaka 2 unaletewa mtoto saa hii wako ni mkubwa. Mtoto wako anaenda hadi shule alafu unabaki ukilea mtoto wa wenyewe.
Ah, hata mimi siwezi kubali. So venye ulileta huyo mtoto, kwani ulimpeleka wapi?
Ni long story. Sasa kamuze pesa yote msichana anatumia kamuze. Sasa mi kazi yangu ni kulea, pesa kamuze kanakunywa. Nilimwambia ambia msichana anitumiange pesa, si pia mimi ni mama mtoto. Hataki. Kila masaa mapupu, kila mahali mkojoki. Yaani hata nyumba itakaa na amani.
Kujikunia, kujikunia.
Ai,
Wewe ukaona hiyo ni ujinga huwezi fanya.
nikaona ni ujinga. Nikafanya deal.
Ndiyo.
Ai, nilikuwa na beshte wangu wa church. Tukashikana.
Huyu nilipata anaitwa Kinuthia. Kinuthia ni mtu wako?
Eh.
Ni anakulanga hii mali
Tulipatana kwa kanisa, ai vizuri.
kuliko mzee?
Ai, kamzai ni mara moja moja. Masaa ile mingi ni yenye kamelewa.
Oh. So na huyu Kinuthia mlikuja kupatanaje?
Tulikuwa tu kwa church, kwa haya hivyo. Tukienda fellowship. Sasa kamzai ukikaambia umeenda church kanajua kanaenda kuombewa. Hajui kuna mambo inaendelea.
So wewe unaenda church mnapatana kwa marooms.
Sasa mara ya mwisho juu nilikuwa napeleka mtoto daycare, sasa nikamwambia, akaniuliza kwa nini si tukaondoe mara moja. Nikamwambia hey, nayo kuua ni mbaya. Heri hata tukapeleke na huko tukauze tupate hiyo pesa tukule.
Mlikauza wapi?
Kinuthia ndiye alienda nayo.
Na mlimuuza aje?
Alienda na yeye. Sikamuzaeka alikuja tu kakalewa. Mimi ni Kinuthia akakuja tusha plan, akabeba mtoto. Kesho akiamka nikampeleka tena akatop. So kabla ajui siku 3 imeisha.
Aya. Na sasa aka katoto ama Kinuthia kwani anakuwa anadiuza watoto?
Kinuthia ako na mingi. Hadi shamba. Kinuthia alinitumia tu 3,000. Nifanye huyo alewe, achizi kabisa.
Vile alilewa mkachukua.
Akalewa Kinuthia akakuja, tulikuwa tushapanga chini ya kitanda huko huko.
Na watoto wako wako?
Mtoto wangu saa hii nishampeleka kwa mama.
Na si nimesikia uko na watoto wawili.
Saa hii ako Meru.
Ama uko na kamoja?
Huyu mwingine nimwachia baba yake. Unalea watoto. Sasa tena ningezalia huyu tena niendelee kulea.
Oh, uliachia ule mwingine baba yake. Na huyu sasa ukakuja ukakaa naye. Okay. Na niulize, na huyu sasa Kinuthia, venye ulimpea mtoto alipeleka wapi?
Alienda naye akaniambia sijui amepeleka kwa children's home sijui nini. Mimi hata hapo sitaki kujua. Bado tulikuwa tumeongea 300. Yeye 150, mimi 150. Deal ivane hivyo. Sasa ya shamba ndio siwezi taka aingililie.
Na Gladys anajua hiyo?
Hajajua. Kabla nilikuwa naenda. Hata ni nilikuwa hii wiki haiishi.
Ungeenda.
Ningeenda. Sasa hii sijui ama nitaenda.
Mngeenda na Kinuthia. Mngeenda na Kinuthia.
Wacha. We. Na hizi plot sasa za huyu msichana mliuza pesa ngapi?
Ai. Plot si ni mita mita.
Mita mita. Na ulibadilisha aje ikakuja ikasoma jina yako? Si nilisikia ilikuwa inasoma jina ya mzee.
Ili zote alikuwa ameandikwa na yeye. Lakini yeye si mjanja kunishida. Miaka yake imepita.
Oh, yeye si mjanja kama.
Ukijua weak point ya mtu, kuna kitu hawezi fanya.
Oh, yeye alikuwa na hiyo. So hata ukibadilisha hiyo ulibadilisha kwa njia gani? Kwani ulitumia njia gani?
Si unaenda tu na kwanza hiyo siku umbaie konyagi, hiyo ataamka. Unambaia hizi expert. Hizi magiri, yani unampeleka anakunywa mizinga yenye itazima na azime.
Kama gani?
Na usisahau kwa mchele kuweka, ndio unahesabu masaa.
Ulimbaia gani? Okay. So ulimwekea kamchere ndio Akakubali.
vizuri sana. Eh.
So nikajinga.
Sasa ndio tukapanga na Kinuthia, akakuja yeye alikuwa kwa nyumba. Hata hakukaa mbali. Kama zake akakuja akakalewa, kila kitu kakaeka signature. Kana sign tu. Akajui ni nini. Mara ya mwisho kaliamka akapata si huko.
So ulibadilisha kwa majina yako ama ya Kinuthia?
Yangu. Kinuthia kwani ni wetu? Si ni biashara. Siku hizi nimekwambia hakuna mapenzi.
So hata ukilala na Kinuthia lazima akulipe?
Eh.
Ngapi?
Hey, hiyo ni siri yangu.
Wewe, na wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja. Eh? Hey, hiyo ni noma.
Siku hizi ni biashara. Kuna msichana anaolewa kweli siku hizi?
Sasa nikuulize. Mimi najua hata saa hii nataka nikuulize. Unauza passport ama? Mimi utanipea bure?
Hiyo biashara wacha tuache kwanza. Tuongelee hii muhimu.
Hayo utanipea?
Hai bado.
Si ukanitoa kwanza nini dryspell. Niko na dryspell ya 3 months.
Bado.
Lakini tunalala hapa, si ndio?
Si tume
Sinaweza weka hizi vitu vizuri. Sinaona masaa imeenda sana.
Bado.
Lakini hutaenda, tutalala hapa, si ndio? Sawa, sasa nikuulize. So mlikuwa mmebuku mpaka ndege ya kwenda?
Ai, vibaya sana.
Na sasa Dubai ulikuwa unaendelea kufanya nini?
Si kwanza maisha ingine kabla huyu mzee kabla afikirie.
Mkiwa na Kinuthia.
Eh. Sasa hapo ndio tulikuwa tujue way forward sasa. Unajua hapa tulikuwa tunacheza cheza kama mzee. Sasa tujue sasa tuko peke yetu. Unajua tukikaa huku kata tu trace. Na kabla kajua kwenye tuko saa hii kata take long, hata maybe katakuwa kameenda.
We, so kamzee akaezi kaa sana.
Ai, umekaona wewe. Kwanza vile nakapikia vizuri kakikaa siku mbili tatu bila kukula aka bado Kanaenda.
Naenda hivyo. Kwani ako na magonjwa? Kako na magonjwa?
Madawa kanakunywa mingi. Hey. Mimi nikikapata ni hao mabibi kanaenda na hao. Leo kako na huyu. Mara unasikia kalipatwa huko. Kila mahali ni bibi, wasichana, yani akatosheki. Unajua pale tulikuwa tunasema hakana juu tunaficha white.
Na Nikuulize, mkijuana na yeye alikuwa na bibi?
Unasikia sasa aliniambia alikuwa obvious, lakini ukiangalia unaona huyu ni mtu mzee alikuwa, lakini hakuwa ameniambia. Ndio akakuja kuniambia alikuwa na bibi, sijui akaenda wapi, akamwachia watoto. Sasa nijua ama tutalea watoto. Sasa mimi nikaona juu ako na kakitu nikule kwanza.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free.